Kwanza kabisa ningependa kukaribisha katika YouTube channel hii ya Lazaro Samwel, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu ambazo tunaziweka katika YouTube channel hii, basi ningeomba uweze kuchukua muda wako subscribe katika channel yetu, lakini pia usiache kushare na marafiki zako, ndugu zako, majirani zako, ili na wao pia waweze kupata nafasi ya kuweza kufaidika na masomo ambayo tunaweka katika channel yetu. Na katika siku ya leo nataka niweze kushirikisha moja kati ya kitu ambacho na imani kama wewe ni mzungumzaji, kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuongea na watu, basi ni kitu ambacho kitakusaidia kuweza kutengeneza connection kubwa sana na watu ambao unazungumza nao. Na sijui kama umeshakutana na mtu ambaye anakwambia kwamba bwana, mimi nikisimama kuongea na watu huwa nashangaa kwamba wale watu nikiongea nao they don't draw any kind of attention to me, yani hawa draw attention yote ya kuweza kunisikiliza kwa ujumbe ambao unawapatia. Na kuna mwingine unakutana anakwambia kwamba nashukuru Mungu sana kwamba nikiongea na watu huwa unakuta kwamba wana draw attention kuweza kunisikiliza. Hata nikimaliza kuongea kuna watu wananifuata, wananiambia kwamba wanashukuru kwa ujumbe ambao nimeweza kuwapatia, na wengine wananitumia mimi ushuhuda kuweza kubadilika kwa jumbe ambazo huwa wanawapatia. Kuna mwingine ambaye ni mwandishi wa makala. Unakuta kwamba uandishi wake wa makala ni uandishi ambao umeweza kuwa na shuhuda nyingi sana. Na kuna mwingine ambaye ni mwandishi wa makala lakini makala zake zinakuwa hazidraw any kind of attention kwa audience au kwa wasomaji wa zile makala ambazo wanaandika. Tatizo haswa ni nini? Sasa ni changamoto ambayo watu wengi wanakutana nayo. Wale ambao ni wanaongea katika media, wale ambao ni wanaongea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, unakuta kwamba hawa draw any kind of attention, na ndio kitu ambacho kinasababisha watu waanza kufanya vitu ambavyo havina maana yote kuweza kucatch attention za watu. Lakini kumbe kuna mbinu ambazo mtu unaweza kuzitumia ziweze kusaidia kuweza kudraw attention za watu wengi zaidi, tofauti na jinsi unavyodhani. Sasa leo hii nataka niweze kusaidia kwa kushirikisha moja kati ya strategy ambayo itakusaidia kuweza ku draw attention za watu. Kama ni mzungumzaji, kama ni kiongozi katika organization yoyote, company yoyote, basi ukitumia strategy itakusaidia kuweza kutengeneza connection kati yako wewe unafanya kazi yako, kati yako wewe na audience ambao wanakusikiliza na unawapatia ujumbe. Kwa sababu kuna watu wengine ambao unakuta wanaongea lakini pointi zao hazieleweki. Mnakuta mtu anaongea lakini watu hawatilii maanani ujumbe ambao anaweza kutoa. Lakini sababu kubwa ni kwa sababu hajui ni mbinu gani ambayo anaweza akaitumia mwisho wa siku aweze kudraw attention za watu. Sasa kuna strategy ambayo inatambuliwa kwa jina la PSM. PSM strategy. Hii ni strategy ambayo imesaidia watu wengi sana katika kudraw attention na audience ambao wanawasikiliza au watu ambao wanafikishia ujumbe wao. Ni moja kati ya strategy bora za kuweza kutengeneza connection kubwa sana na watu ambao wanakusikiliza, watu ambao wanasoma makala zako na kadhalika. Tunapozungumzia kuhusu strategy ya PSM, P inasimama kwa ajili ya point. Sasa namaanisha nini ninavyosema kwamba P inasimama kwa ajili ya point? Tunapozungumzia kuhusu point, mtu yeyote yule, kama ni kiongozi katika kampuni, organization yoyote, unaposimama kuongea na watu, usianze tu direct to the point. Au kama ni unataka ujumbe wako watu waanze kuuelewa, usianze tu direct kuambia tu ujumbe fulani ufikishe taarifa. Lakini anza kutoa ujumbe wako kwa kuweza kutoa kitu ambacho tunasema kwamba kinaitwa ni mind triggering point. Toa point ambayo ita draw attention watu ambao wanakusikiliza. Mfano, mtu anaweza akaja akaanza kusimama akasema kwamba asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Kwanza tu kwa usemi ambao umeusema, mtu anataka kusikiliza kwamba huyu mtu anataka kumaanisha nini huyu. Kwa sababu gani anaambia kwamba asiyefunzwa na mamae, asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu? Una draw attention na mtu kuweza kusikiliza, kujua kwamba mtu anataka kuongea nini, anamaanisha nini katika point ambayo anasema. Kwa mtu kama alikuwa kuna shughuli ambayo alikuwa anaifanya, atatulia kuweza kusikiliza. Lakini cha msingi pia katika kutaja point unavyoongea na watu, zingatia point yako ionyeshe negative side na positive side, iweze kuonyesha hizo side mbili zote. Lakini ukishamaliza kwenye kutoa point unapo address audience, cha pili tunafuata kwenye S. S inamaanisha ni storytelling. Sasa hapa inabidi ujiulize, na nikwambie kitu moja kwamba wewe ni storyteller. Katika ujumbe ambao unatoa huwa unatoa story. Na nikwambie kitu moja kwamba asilimia kubwa, tunaweza kusema ni zaidi ya asilimia 75 ya mtu ambaye ni storyteller ni mtu ambaye anatengeneza connection kubwa sana na audience wanaomsikiliza. Ni watu ambao wana create attention kubwa sana tofauti na watu wengine. Na kama huamini hili, nenda kwenye YouTube, jaribu kutafuta wale watu ambao ni ma storyteller uweze kuangalia jinsi walivyokuwa na audience ambao wanaofuatilia kwa idadi kubwa sana. Nenda kaangalia kutoka kama kina Jim Shetty. Unaona? Nenda katafuta watu ambao wanatoa message zao kwa kutumia story, utaelewa kitu gani ambacho ninachokwambia. Sasa katika storytelling, Storytelling ni moja kati ya, naweza kusema, communication skills moja wapo ambayo unatakiwa mtu kuwa nayo, kwa sababu ndio ambaye itakusaidia kuweza kubond ujumbe wako na audience wako, yaani iweze kutengeneza connection kati yako wewe na watu ambao wanakusikiliza. Na ndio maana kuna watu ambao wakisimama wakaongea na mtu akamaliza kuongea, kuna mtu anamfuata anamwambia kwamba analia, anamwambia nashukuru Mungu, ujumbe ambao unipatia leo ujumbe ambao umebadilisha maisha yangu. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa ni a good storyteller, ni mtu ambaye katika ujumbe ambao anaotoa ni ujumbe ambao unagusa hisia za watu. Na ndio hichi cha msingi sana kwamba unapotoa story, zingatia kuweza kugusa hisia za watu na uhitaji wa watu jinsi ulivyo. Umeona? Kwa hiyo cha kwanza ukishatoa point, kinachofuata katika message yako ambayo unadeliver, jaribu kuwa msimulizi mzuri, mzuri wa hadithi au story fulani ambayo inawezekana umeamua kuichagua kufikisha ujumbe wako fulani. Hii itakusaidia kuweza kutengeneza connection kati yako wewe na watu ambao wanakusikiliza. Na ndio maana hapa sasa kuna leta tofauti kati ya mzungumzaji ambaye hatumii storytelling, kwamba anaweza kaongea anamaliza, hakuna mtu anayemfuata wala hakuna mtu ambaye anatoa testimony kwamba amefaidika na ujumbe ameweza kutoa. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anaongea kutumia storytelling na mwisho wa siku anatoa watu, analeta ushuhuda mwingi sana na anabadilisha maisha ya watu wengi, kwa sababu storytelling inaleta ushawishi mkubwa sana mtu kufanyia kazi ujumbe ambao unaweza kumpatia. Unaweza ukatoka ujumbe kadogo sana, lakini story ambayo unaweza kuwa umeinarrate ikafanya mtu aweze kuelewa ujumbe wako kwa vibaya mno sana. Na kuna mwingine anaweza kuwa na point kubwa sana, lakini kama hana skills za kuweza ku connect na storytelling, unakuta kwamba ujumbe wake haueleweki na wala watu hautilii maanani. Storytelling inamsaidia msikilizaji kuweza kukumbuka ujumbe ambao umeweza kumpatia. Na ndio maana mwisho wa siku unaweza kuongea ukatoa point, lakini mtu asikumbuke point uliweza kumwambia kwa sababu hakuna story uliweza kumpatia akaweza kuelewa. Lakini unapokuwa na point ya kuweza kuielezea, ukawa na story ya kuweza kuelezea point ambayo umeweza kuitoa, ina maana unampa audience uwezo wa kuweza kukumbuka ile point ambayo umeweza kumuelezea. Kwa hiyo zingatia kwamba P uzingatie kwa na point, na S uzingatie uweze kufanya storytelling, uwe storyteller. Lakini M katika hii PSM strategy ina stand kwa metaphor. Metaphor tunasema ni kwamba ufanye connection kati ya point ulioweza kuitoa na story ambayo umeweza kuinarrate kwa audience wako. Na maanisha kwamba ni kama ufanye sum up. Ndo ile kwamba mtu anasema kwamba tunajifunza nini katika hadithi hii? Tunajifunza nini katika kisa hiki? Umeona? Sasa hapo katika kujifunza ni anafanya sum up kuweza ku connect point na connect na story kuweza kumwambia audience anajifunza kitu gani. Na ndio hapo ambapo unakuta kwamba watu huwa wanachota attention ya audience wengi sana. Kwa sababu storytelling inafanya audience aweze create picha ya point ambayo unamuelezea. Kwa hiyo unapokuja kumwambia kwamba unajifunza nini, yule audience atapata funzo, lakini atabaki na picha au taswira ya story ambayo umeweza kumpatia. Kwa hiyo hataweza kusahau wala hataweza kuja kusahau ujumbe ambao umeweza kumpatia. Na ndio mwisho siku kwamba unakuta kwamba mtu anaweza kubadilisha maisha yake au unaweza kubadilisha maisha yake kwa kumpigia story tu fulani na akaweza kujifunza, kwa sababu ni ngumu kuweza kusahau ujumbe ameweza kumpatia kutokana na story ambayo unaweza kumpatia pia. Kwa hiyo ukizingatia strategy hii katika maongezi ambayo unakuwa nayo au katika wafanyakazi uliokuwa nao kuweza kuelezea kuhusu jambo fulani, kutatua tatizo fulani, hii inaweza kukusaidia kuweza kufanya mambo yanakuwa ni mepesi katika kuchukua hatua, au unaweza kuwasaidia watu kuweza kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo kama wewe ni motivation speaker, kama ni public speaker, tumia strategy hii. Zingatia cha kwanza, uwe katika maongezi yako uwe na point. Cha pili, uweze kuwa na story ya kuweza connect na point ambayo umeweza kuwapa watu. Na cha tatu, uweze kuwa na metaphor. Mimi huwa napenda kule sana ni metaphor principle, kwamba uweze kutoa funzo fulani kwa kuconnect point uliweza kuitoa na story ambayo umeweza kuwapatia watu. Ukizingatia hivi utapata matokeo makubwa sana. Lakini pia usisahau, hata kama ni mwandishi wa makala, zingatia katika makala ambazo unaziandika uweze kuzingatia vitu hivi, uweze kuwa na point, uweze kuwa storyteller, lakini pia uweze kuwa na sehemu ambayo unamuonyesha mtu anajifunza nini kutokana na point ambayo umeweza kumpatia na story ambayo umeweza kumpatia. Mfano mzuri, tafuta kitabu changu cha Nyundo 170 za hekima, utaona ninachomaanisha kuhusu PSM strategy jinsi nilivyoweza kuitumia. Na kuna watu ambao wameweza kupata kitabu hiki, haijafika hata siku tatu, nimeweza kupata feedback na watu wengi wamevutiwa na hiyo sehemu ya ambayo nimeweza kutumia story kuweza kufikisha ujumbe. Mimi niliita jukwaa la akili ya ushindi.
Ni sehemu ambayo nimetumia story tu kuweza kufikisha ujumbe fulani. Kwa hiyo tafuta kitabu cha Nyundo 170 za Hekima uweze kuona anachokwambia, uweze kujifunza kuhusu hii PSM strategy. Na utapataje kitabu hiki? Subscribe katika chaneli hii, screenshot kwamba umesubscribe, nitumie katika WhatsApp yangu, nami nitakutumia kitabu hiki uweze kujifunza. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, na Mungu akutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Asante.